Tuzungumzie kidogo kuhusiana na Mitano Tena. Sasa hizi kwa sasa tunajua tukizungumzia Mitano Tena watu wanaweza wakahisi kama sio ngoma, labda tuna promote kitu. Neno ambalo mpaka sasa, yani tuseme kwa sasa linatumika sana, na wewe umeshafanya ngoma ya Mitano Tena. How do you feel?
Ni kawaida. So sio kama eti mimi ndio wa kwanza nilianzisha lile neno.
Sawa, sawa.
Lilisha kuwepo.
Ilishatumika.
So mimi kuja kulitumia pia ilikuwa ni baraka tu.
Okay, God bless you.
Easy tu.
Sawa bana. Kuna story ya wewe kumpokea au kama kumpa nafasi Salama Jabiri kwenye upande wa redio. Lakini nataka nizungumze na wewe, ilikuwaje ukaingia kwenye redio kutoka kwenye usanii sasa?
By the way, si Salama tu, unajua Salama yeye alizungumza.
Kwa sababu yuko pale.
Kuna wengi ambao hawasemi.
Okay.
Wengi ambao hawasemi, watu wengi sana. Yaani mimi katika vitu ambavyo na watu wengine. Na huwa nafanya hiyo kwamba mimi sijui mwisho wangu. Mimi ni Mkristo fulani ambaye ni Mkristo ambaye ninauoga pia na nakuwa ni Muislamu kuna muda.
Unaiogopa kesho.
Naogopa sana kesho yangu. Naogopa kufua. Yaani katika vitu vyote naogopa kufua. Yaani watu kuninyoshea kidole tu kwamba Soggy kafua, mimi kwangu mimi ni kitu kibaya. Yaani tena ukitaka tugombane, niambie mimi nimefulia. Ndio maana mimi nakuwa fighter na hakikisha kwamba leo Dudu akiwa juu, kesho mimi nikitetereka Dudu atanibeba. Mimi nimewahi kuishi nyumbani kwa huyu jamaa.
Ashaniambia.
Yeah? Ningeweza kwenda kuishi kwa mtu mwingine yote, kwa nini nichagua Dudu? Na kipindi hicho Dudu watu wanamuogopa. Lakini mimi nilikuwa nakaa naye kama kaka yake, yani fresh tu. Hajawahi hata siku moja sijui kunikaripia, kuniletea zengwe, kufanya chochote. Akina wile sisi tunatuma, anatuachia nyumba, tunakaa watu wazima, sisi ndio wenye nyumba, fresh. Ananipa bata na nini, maisha yanaenda. Unaona Mr Nice? Mr Nice nimekula bata zake, huenda katika watu watatu waliokula bata za Mr Nice. Nimo. Hadi kuna siku moja nilikuja kumwomba msamaha mimi mwaka jana. Nikamwambia bwana, naomba unisamehe, kuna siku nimekufanyia kitendo cha ajabu ila haukujua. Ilikuwaje? Nataka kujua ilikuwaje? Mimi niliibiwa pochi. Mr Nice keshafua sasa. Nikaibiwa pochi, lakini nikawa na safari ya kwenda kufuata ya ndege mfano kama saa 10 kwenda Mwanza. Alafu kuingia kwenye ndege si lazima niwe na kitambulisho. Sasa nimeibiwa pochi na kila kitu. Na Mwanza nilikuwa naenda yani nafika tu ule usiku kuna fungu la hela nilikuwa napewa, mimi nifanye nini kesho yake nigeuke.
Geuke.
Sasa ni kama kwenye saa 7 mchana. Bado masaa mawili kwenda kuripoti kwenye ndege, mimi ndio nakumbuka kitambulisho sina. Kwa hiyo nikawa nimeenda Magomeni polisi kwa ajili ya loss report. Nikajua ile naweza nikaitumia kuzamia kwenye ndege. Niko pale mapokezi polisi, ikaja defender ikawa imesimama nje, wanashushwa watuhumiwa, wamekutwa wanakunywa bia mchana. Napiga jicho vizuri hivi namuona ndugu yangu Lucas Mkenda naye yumo. Wanapigwa pigwa mikanda, fimbo na nini, videm videm na wana wameshikwa sijui Manzese ndani ndani huko. Sasa jinsi alivyonisaidia sana mimi Nice na bata nilizokula, roho ikawa inaniuma. Lakini hiyo ni saa 7 ya muda unazidi kwenda, loss report bado sijaipata. Nikasema hapa nichague moja. Nimsaidie mchizi nisiende nichelewe ndege, au
Usiende. Kaushe.
nikaushe. Nikachagua kukausha, nikashusha kofia, nikauchuna.
Ai.
Yule kwa sababu pia polisi walikuwepo pale sio wa zamani. Kwa hiyo yale yote hawamjui kama yule ni Mr Nice.
Hawamjui Mr. Nice, yeah.
Wana wapiga piga, kaa chini, hawamjui, kaa chini, wamekalishwa chini.
Yaani walikuwa hawamjui.
Bwana afande hawa sasa hivi wasijieleze, waweke kwanza ndani huko pombe ziwatoke.
Naona shuhudia tukio.
Mimi roho inaniuma, lakini nikakaza roho, nikapewa report yangu, sasa nilikuwa niko na begi. Nikapanda boda airport Mwanza. Kwa hiyo mwaka jana nikakutana na Nice, nikamwambia bwana, na msamaha mmoja inabidi unipe.
Na yeye hakukuona, hajui chochote.
Akuniona. Nilivyomwambia akasema kweli nimekumbuka ile siku. Wewe unanijua mimi kwenye hela na uipaga kipaumbele. Kwa hiyo ulichokifanya ulikuwa uko sahihi kabisa.
Sana.
Wewe ni ndugu yangu. Yaishe.
Yaishe.
Akanani. Kwa hiyo tumekuwa na hizi scenarios nyingi. Hadi mimi nakuja sijui kuwa mtangazaji kusaidia sijui watu na nini nini. Natoka huko mimi mwenyewe nimesaidiwa.
Mimi nimesaidiwa na kina Sugu, japokuwa sio kuandikiwa, sio kulipiwa la studio, sio nini nini, lakini hata ule uthubutu wake, kubishana kwake na nini nini, kulikuwa kunanijenga. Mimi nishaka wapo Kinondoni alfajiri. Wauni wamechukua kila kitu, yani hadi boxer, niko uchi wa mnyama. 10:30 alfajiri hiyo hapo.
Nani alikustiri hapo Soggy?
Hapo nani hapo Kinondoni Mwanamboka hiyo. Sugu Manyanya,
Manyanya ndio wasanii tulikuwa tunapita sana.
Sugu amepanga chumba kimoja anakaa.
Umbus. Karibu na Biafra. Si Umbus ba.
No. Hapa Mwanamboka kwenye sheli la Mwanamboka pembeni.
Kwa nyuma ya.
Alikuwa anakaa chumba kimoja Sugu. Na tulikuwa tuko naye FM Club kabla hajaenda kulala. Kwa mimi natoka pale, mimi nimechukua bebe.
Yeah.
Kumbe ile bebe imenielekeza kwenye chobingo ya kwenda kufanya yangu. Kumbe ina wauni ambao pia imewapanga. Hela yote kachukuliwa na
Chifu, gonga meza, gonga meza, gonga meza.
bwana. Kwa hiyo ikabidi sasa nijikamatie mbele na nyuma mbio.
Ela
Daladala zinapita. Uzuri kipindi hicho si hakuna ma TV, hakuna magazeti, hakuna nini.
hakuna ma TV, hakuna ma Instagram haya.
Hakuna. Kwa hiyo mimi mbio mbio hadi kwenye dirisha la Sugu. Najua nyumba yenyewe alikuwa anakaa haina hata fence. Niga, niga, niga. Oya nani hapo? Soggy. Ah, imekuwaje mwanangu? Kaambia toka umenikaba.
I say.
Sugu katoka na alikuwa na kama wiki tukatoka Marekani. Kuja nini ananikuta mimi niko uchi wa mnyama. Vipi? Nikamwambia wauni bwana nilikuwa na bebe moja nini? Ah, sasa tunafanyaje? Nikamwambia mimi nipe nauli, nipe na chochote cha kuvaa. Sasa Sugu alivyokuwa bonge.
Imagine ni nguo gani ulivaa?
Ah, ilikuwa shida sana, ma oversize ya kutosha.
Gonga meza.
Bwana nikaenda home. Sasa mimi ndio kama nilivyosema nilikuwa nafanya muziki lakini kwetu walikuwa wanapenda nisome.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nijikuta kwenye chuo cha uandishi wa habari. Unaona hata Salama mimi nimekutana naye club, hakuwa mshikaji wangu hata. Lakini na mshikaji wangu anaitwa Kimataretemo ambaye pia na yeye mimi nilimshika mkono kumweka kwenye Kim.
Kim, hivi yuko wapi Kim?
Yuko Radio Uhuru. Ila yeye ni mtu wa IT siku hizi, si mtangazaji.
Atangazi tena.
Ila mimi kwa sababu nasoma chuo, Kim naye ni mtoto wa mtaani kwangu, naye ikabidi aingie kwenye chuo ambacho mimi
Yeah.
Sure.
nimo. Mimi nikienda kwenye kazi na yeye akafuata kazi ile ile mpaka akawa hapo alipo. So Kim akaa kila siku mtaani, na kwa sababu Kim alisoma Makongo. Anaambia bwana kuna dada mmoja bwana mimi nataka nikukutanishe naye, anaomba kweli kukutana na wewe. Nani anaitwa? Salama. Anafanya nini? Anacheza basketball. Anataka kitu gani? Sijui, yeye anaomba tu akutane na wewe. Nikanampuuzia. Siku moja niko Bills, niko na Kim. Ndiye anamleta Salama.
Hapo Kim ndio yuko East Africa. East Africa, si ndio?
Anamleta Salama kwangu. Bwana, huyu ndio yule dada alikuwa kwamba nataka kutane. Salama pale pale kama machozi akaanza kumlengalenga.
Do.
Kaniambia kakaangu, mimi najua wewe unaweza kunisaidia. Mimi natamani kuwa mtangazaji. Familia yetu ni familia ya kawaida sana. Haina kitu, mamangu namuona tu anapata shida pale Magomeni na nini. Natamani mimi niwe mtangazaji mkubwa nimsaidie mama yangu. Nikamwambia sikiliza, mimi sasa ofisini kwetu mimi sina ubosi wowote. Ila meneja yetu pale ni Tajiri Yundi. Kama vipi mimi nitamwambia alafu tuone tubadilishane namba. Kesho yake mimi nikamwambia Taji, and kipindi hicho mimi nilikuwa kama nakaa na Taji Kinondoni. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kumconvince. Akaniambia lakini wewe umesema unataka Salama awe analeta habari za michezo za basketball. Sasa mtu anayesimamia michezo si PJ Paul James? Na si ni ndugu yako kabisa? Ongea naye. Nikaongea na Popo akaniambia mwambie aje. Kwa hiyo Salama akawa analeta stories za basketball.
Za habari za michezo.
Basketball.
Ameleta mara mtu nilikuwa nafanya naye mimi kipindi mchana cha burudani akaumwa. Kwa hiyo nikamwambia Taji, kwa nini hii Salama nisifanye naye mpaka huyo mtu arudi? Taji akapiga tiki. Kupiga tiki ndiye ikawa nitoke VP yake. Na mimi nilivyoondoka kwenda RFA yeye ndiye akachukuliwa na East Africa. Kwa hiyo unaweza ukaona safari yake imetokea Club Billicanas. Kwamba sio kila mtu ambaye anaweza kaja kwako, mimi kwa sababu ni maarufu na nini, ningeweza kumtupa tu ya nini.
Ungemkaushia tu.
Lakini nikaona hebu ngoja nimsikilize. Leo hii mimi siwezi nikawa na shida 500,000 nisipige simu kwa Salama asishike.
Na ndio maana kwenye maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba mtu anapokulilia shida, wewe huwezi kumtatulia useme sina.
Lazima ashie.
Unaweza ukamjulisha Soggy huyu ana shida fulani, kumbe Soggy ana nafasi ya kumsaidia Huyo mtu tusiwe tunakomea kusema siwezi.
Alisema Dudu Baya kwamba Salama ni mtangazaji ambaye hajawahi kuchukua pesa kwa msanii ili acheze nyimbo yake. Labda kwa sababu pia alifanya kipindi na wewe na ulikuwa
Yeah, yani Salama ni kopi ya Soggy ya kiume.
ya Soggy. Okay.
Yani hadi utangazaji, hadi maswali, hadi utata kwenye interviews.
Kwenye interview.
Yuko ni mimi kabisa. Hapa hapa pia nimpe, hata kwenye kizazi cha sasa hivi nimpe maua. DJ mmoja wanamuita Jitu. DJ Diomi.
Okay.
DJ Diomi yule kijana kati ya kizazi ambacho ndio maana hata mimi wanasema anafanikiwa sana. Diomi achukue hela kwa msanii. Kuna muda mimi nilipewa hela na msanii mmoja nimpe. Nikamwambia, akaniambia kaka, huko ni kunikosea heshima, mimi na mshahara wangu.
Yeah.
Mimi na mshahara wangu bro. Mimi nikaona labda akaniambia vile kwa sababu ni kwenye simu.
Kwenye simu.
Nikamtumia kwenye simu. Akanipigia simu akaniambia da kaka, ni kama unataka tukorofishane mimi na wewe.
Do.
Afa akakata simu akanirudishia ile. Unakutana na Kennedy the Remedy anakuambia da kaka, hujui ulinibebaga.
Yeah, ambaye sasa hivi yuko Clouds, yes.
Umenielewa? Yaani hao wote unamwona mfano Frida Amani. Babake mzazi ni rafiki yangu.
Okay.
Babake mzazi mimi nimeondoka Arusha, ananiambia bwana, sasa mwanao mmoja amesomea utangazaji, naomba unisaidie apate field pale. Anaitwa nani? Frida. Nikamwambia sawa, nikapiga simu moja akapata field.
Yes.
Baadaye ndo nakuja kujua kwamba kumbe yule Frida Amani naye mjua ndio mtoto wa rafiki yangu Amani Bakura.
Ndio yuko East Africa.
Alafu ndio huyu hapa tena.
Yes. Na hapo kwa kukupongeza ni kwamba hata ulivyochukuliwa na Lake FM Mwanza ilikuwa ni
Okay.
Yeah.
kwenda kuwa coach upcoming presenters, si ndio?
Kwa vijana tu nani.
Ndio kazi yako ilikuwa kubwa katika mkataba wako.